Harakati za Bongo.
Naam, Ahmed, asante sana. Nafikiri kama ambavyo umeelezea, hii leo tuko hapa kutimiza ahadi ambayo tulioahidi. Timu hizi tulikuwa tuna timu karibu 64 kama nitakuwa niko sahihi, na timu hizi zilikuwa zimegawanyika. Barcelona walikuwa wamegawanyika, wao walikuwa wanacheza na Real Madrid, na baada ya hapo, baada ya kucheza wenyewe kwa wenyewe, mwisho wa siku zikakutana sasa Barcelona na Real Madrid. Timu hizi zilipokutana ilibidi timu moja ibuke mshindi, na mshindi siku hiyo pale pale uwanjani tuliweza kuwakabidhi medali zao ambazo ndo mnaziona hizo wamevaa, lakini pia tuliweza kuwakabidhi jezi original ambazo zilitoka moja kwa moja kutoka Hispania, La Liga, lakini pia tukaweza kuwakabidhi siku hiyo ving'amuzi vyao vya Azam TV. Sasa ving'amuzi hivyo ni tuliwakabidhi, lakini leo tunakuja kuwakabidhi rasmi kwa sababu ilibidi kuvifanyia usajili, kuweza kuwekea taarifa zao, namba zao za simu, na pia kuwakabidhi madishi yao ambayo baada ya muda wao sasa watatoka hapa waweze kwenda kuyafunga nyumbani, na naamini wengi hapa ni vijana. Kama watakuwa hawana majumba basi watakuwa wanakaa nyumbani kwa wazazi wao. Kwa hiyo naamini wakitoka hapa hii leo wakaenda kuwakabidhi wazazi wao dishi pamoja na remote full set ya Azam TV, wazazi wao wataweza kuwa wamefurahi sana. Naamini kabisa kuna vijana hodari, naweza nikasema vijana wengine hapa ambao wamepitia mikononi mwangu kipindi fulani, namuona Odasi. Lakini ilikuwa ni mashindano mazuri kama ambavyo nafahamu. Ni mechi ambazo zilikuwa zinachezwa pale kwa mfumo wa five sided kama ulivyosema, kwa maana timu tano, wachezaji watano kwa watano walikuwa wanashiriki, na baada ya hapo tukampata mshindi ambaye ni timu hii ya Barcelona kwa Mnyamani, kwa sababu timu hizi kulikuwa kuna Barcelona Vingunguti, Barcelona kwa Mnyamani, Barcelona Sinza, Barcelona Kariakoo, Raja Real Madrid. Nafikiri mlicheza na Raja siku ile ya Real Madrid, Raja ndo ambao mkawafunga. Baada ya hapo kama ilivyokuwa kawaida, unajua japokuwa Raja wenyewe wanakwambia hapana hatujafungwa, lakini ndo matokeo yalivyokuwa. Na ilikuwa ni goli moja tu kwa sifuri, si ndio? Goli hilo hilo moja likadumu mpaka mwisho wa siku. Rais wa TFF siku ile alikuwepo, Wallace Karia, aliwakabidhi medali zao, na balozi wa La Liga Experience kwa hapa Tanzania, Bi Mona Lisa, na Luis mwenyewe alikuwepo na sisi tulikuwepo. Kwa hiyo leo tumekuja kwa ajili ya kuweza kuwakabidhi vingamuzi vyao vya Azam TV.
Well, we're very happy that this event took place in the way it did. We saw a lot of teams in there that were competing. They were really going for the victory, and I have to congratulate this great team for actually making it to the final and to the victory, to the final victory. It was very important for us to be able to bring the passion that everyone feels for this game to the actual ground in here, no? And to see how the people can have their own classico experience. So it was a very important part of this event for us to get to the people that experience of being able to represent the club that they feel passionate about before watching it in the live screen. So we're very happy with the turnout, and we believe that it has been great to see how all these teams were representing in a very, very honorable way the both Real Madrid and Barcelona. So congratulations to the guys.
Are you satisfied? Are you satisfied?
Sorry?
Are you satisfied?
I am, of course, I am very satisfied. And I have to thank once more to our partners in here, because that's the way we are able to get our competition closer to the people. It would be impossible if we didn't come with our partners in here, and that's the way we can make it possible. We work to grow together in here, and I can't thank enough for the whole support every time that we are willing to do something, and we're always willing to collaborate to get to the people know more about La Liga and feel more passionate about La Liga.
And maybe Luisa, to help Ahmed, as official broadcaster of La Liga in Swahili Tanzania, how do you expect the turnout on this league, on this brand, for it to be broadcasted in Swahili language? What is achievement?
Of course, I think it's key to have the Swahili language broadcasting of La Liga, because that's something that at the end of the day is going to get closer to the people. That's how you customize it to make the people feel closer to it. It's like if they were watching their own thing, if they can actually understand all the analysis. It's something that I mean, of course, maybe you can understand it in English, that is kind of universal, but at the end of the day, you don't feel that comfortable, no? So having it in Swahili is what allow us to get closer to the people, to be part of their lives. And in here, Azam plays a key role, an essential role. So this is very important.
Thank you.
Thank you very much, Luis and Abdul. Sasa moja kwa moja tuje tukabidhi zawadi.
Yeah, nafikiri kabla tujakabidhi zawadi kwa waandishi wa habari ambao wapo hapa, tungemaliza labda session kama kuna maswali yoyote. Kumbuka tu Azam TV ndo watangazaji rasmi wa ligi ya El Clasico, au I mean wa ligi ya La Liga. Tupo na El Clasico zaidi, lakini ndo warushaji rasmi wa ligi ya La Liga kwa lugha ya Kiswahili, na ligi hii inapatikana katika vingamuzi vyetu ama kingamuzi chetu cha Azam TV. Unaweza kuitazama kupitia channel yetu ya Azam Sports HD kila weekend na kila katikati ya wiki kuna mechi mbalimbali ambazo zinachezwa, na package ambayo unaweza ukailipia ni package ile ya Play ambayo ni 28,000 katika kingamuzi chako. Ukilipia tu hii unaweza ukalipia ama ukaamua kulipia kile kingamuzi ama package ile ya kila wiki, utaweza kuwa unatazama pia mechi za El Clasico. Kwa hiyo ni nafasi nyingine pia kwenu nyie ambao mmeshinda, mkienda nyumbani mkawe mabalozi wazuri, mwambie jamani, nyumbani tulipie basi pesa 28,000 kuangalia ligi yetu ya La Liga El Clasico. Na huwezi jua siku moja tunaweza tukafungua La Liga tukaja kuonana ama tukaja kukuta wachezaji wengine ambao watatoka nchini Tanzania na labda miongoni mwao wanaweza wakawa ni nyie. Project hii ya El Clasico ni endelevu. Kadiri ambavyo Azam TV tutakavyokuwa na kandarasi ya kuonyesha michuano hii ya ama ligi hii ya La Liga, basi tunatarajia kwamba kila mwaka katika zile mechi mbili ambazo zinakuwa zinachezwa katika ligi ya La Liga Santander, basi kutakuwa kunaonekana ama tutakuwa tunafanya public view screening ya El Clasico. Na tupo katika mikakati ya kutazama, si kwa Dar es Salaam peke yake. Tupo kwenye mikakati ya kutazama, je, kipindi kijacho, mechi ijayo tuifanyie wapi? Tukawa tunafikiria labda tuende kama mikoa kama Mwanza, Dodoma, Arusha, nako pia tuwapelekee project hii, basi na wao pia waweze kuburudika na kufurahi na mechi hii ya El Clasico. Luis, you're the one who was supposed to be there. I'll be here. Join.
Hiyo shati yake ile pale usifunika bwana. Na shati yake ndio kama toka hiyo white. Ah, shikeni mkono bana Abdul bana.
Tunapiga kwanza picha.
Sasa kama unamkabidhi, kena hapo umezishika ujue, hujakabidhi hapo umeshika.
Okay. Leta hiyo moja.
Namna hiyo.
Very good.
Eh.
Check.
Yeah.
You want to take a
Harakati za Bongo.